Saputu, mbunge wa jimbo la Arumeru Magharibi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia Ofisi ya Rais TAMISEMI mwezi Aprili 2021 ilipokea maombi maalum ya shilingi milioni 800 kwa ajili ya upanuzi na ukarabati wa hospitali ya Oturmet ambayo miundombinu yake imechakaa. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2022/2023 serikali imetenga shilingi bilioni 16.55 kwa ajili ya ukarabati wa hospitali kongwe 19 nchini. Aidha, katika mwaka wa fedha 2022/2023 serikali itaendelea kutafuta fedha kwa awamu kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa hospitali kongwe nchini ambapo hospitali ya Oturmet itapewa kipaumbele. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Noah Saputu, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Spika, naomba kuuliza maswali mawili. Kwa kuwa serikali ahadi hii, kwa kuwa ujenzi wa hospitali hii na upanuzi wake ilikuwa ni ahadi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa muda mrefu sasa na haikuweza kutekelezwa. Je, nini kauli ya serikali kwa wananchi wa jimbo la Arumeru Magharibi ambao wanategemea hospitali hiyo kwa asilimia kubwa na haijajengwa toka sasa? Lakini Mheshimiwa Spika, swali la pili, Mheshimiwa Naibu Waziri yuko tayari kutembelea hospitali hiyo ili ajionee hali halisi ya wagonjwa walivyo wengi na upanuzi wa hospitali hiyo haikuweza kufanyika kwa muda mrefu?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Noah Lemburis Saputu, mbunge wa jimbo la Arumeru Magharibi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Noah Saputu, mbunge wa Arumeru Magharibi, kwa namna ambavyo anawasemea kwa dhati wananchi wa jimbo lake, lakini muhakikishie kwamba Ofisi ya Rais TAMISEMI itaendelea kushirikiana naye kuhakikisha wananchi wanapata matunda ya serikali yao sikivu. Mheshimiwa Spika, kuhusiana na ahadi ya Mheshimiwa Rais, ahadi za viongozi wetu wakuu wa nchi ni maelekezo, na ndio maana nimemhakikishia Mheshimiwa mbunge kwamba kwenye mwaka ujao wa fedha 22/23 tutatafuta fedha ili tuweze kuanza utekelezaji wa ahadi ya Mheshimiwa Rais katika ukarabati wa hospitali hii ya Arumeru. Lakini pili, niko tayari kuambatana na Mheshimiwa mbunge, tutakubaliana ili baada ya bunge tuende tukaitembelea hospitali hiyo. Asante Spika.
Mheshimiwa Alexia Kamguna, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Kituo cha afya cha Mtimbira kina x-ray lakini hakina jengo la x-ray wala hakina mhudumu wa x-ray. Je, ni lini serikali itaenda kujenga hilo jengo na hatimaye kupeleka huyo mhudumu ili watu wapate huduma hizo?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Lucia, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, nimhakikishie kwamba vituo vyetu vya afya ambavyo havina miundombinu ya majengo yanayostahili kuwepo ikiwemo majengo ya x-ray ni kipaumbele cha serikali kujenga majengo yale. Kwa hiyo tutahakikisha, kwa sababu tayari kuna x-ray mashine katika kituo hiki, hatuna jengo, tutaweka kipaumbele ili tuanze ujenzi wa jengo hilo kupitia mapato ya ndani, lakini pia tutatafuta fedha serikali kuu. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Grace Tendega, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Zahanati za kata ya Lumuli ambayo iko katika jimbo la Kalenga ziko mbili, wananchi walishapaua na wameshajenga majengo yako vizuri, hakuna samani, vitendanishi na vifaa tiba. Ni lini serikali itapeleka hivyo vitu ili wananchi waweze kupata huduma ya afya?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Grace Tendega, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza niwapongeze sana wananchi wa Iringa kwa kujenga zahanati hizi na kuzikamilisha, lakini niseme vifaa tiba vinavyohitajika katika ngazi ya zahanati gharama yake sio kubwa sana. Ni imani yangu kwamba mkurugenzi wa halmashauri husika wana uwezo wa kutenga kati ya ile asilimia 40 na 60 kununua vifaa tiba hivi. Kwa hiyo naelekeza halmashauri, mkurugenzi watenge fedha, wanunue vifaa tiba, zahanati hizi zisajiliwe zianze kutoa huduma. Asante.
Mheshimiwa Dr. Charles Kimei, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Swali langu ni lini serikali itatathmini upya uhitaji wa eneo la zaidi ya eka 35 30 ili kujenga hospitali za wilaya? Ni sehemu zipi utapata eneo kubwa kiasi hicho? Kwa nini tusitafute namna ya kujenga hizi hospitali kwa kuweka hata ghorofa moja moja badala ya kutafuta eneo kubwa kiasi hicho?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Dr. Charles Kimei, mbunge wa jimbo la Vunjo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, maelekezo ya Ofisi ya Rais TAMISEMI katika ujenzi wa hospitali za halmashauri yako aina mbili. Kuna maelekezo ambayo yanaendana na halmashauri za vijijini ambako ardhi ni kubwa, wanahitaji kutenga angalau ekari 30 na kuendelea, kwa sababu hospitali zile tunazojenga tunatazama miaka 50 au 100 ijayo, hatuangalii miaka 5 au 10 ijayo. Kwa hiyo tunahitaji kuwekeza katika maeneo makubwa ili hata baada ya miaka 100 miundombinu tu itabadilika, lakini eneo litaweza kutosheleza. Lakini kwa maeneo ya mijini tunaweka eneo sio kubwa sana, inategemeana na eneo, lakini tunapendekeza kujenga majengo ya kwenda juu kwa maana magorofa. Kwa maeneo yote mawili yametazamwa. Maeneo ya mijini tunakwenda kwa magorofa kama eneo halitoshi, lakini maeneo ya vijijini tunataka angalau eka 30 kwa sababu tunaona miaka mingi ijayo. Asante Spika.
Waheshimiwa wabunge, swali namba 163 kwa sababu linamhusu naibu waziri huyu, amalize maswali yake alafu akienda hatarejea tena hapa mbele. Kwa hiyo tutaruka swali la Mheshimiwa Bona, tutalirejea baadaye kidogo. Mheshimiwa Mwantakaje Haji Juma, mbunge wa Bububu, sasa ulize swali lake.
TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mwantakaje Haji Juma, mbunge wa jimbo la Bububu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 23 ya kanuni za utoaji na usimamizi wa mikopo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu pamoja na marekebisho yake, mamlaka za serikali za mitaa zimeelekezwa kutenga fedha kutoka katika fedha za marejesho ya mikopo hiyo kwa ajili ya kuwajengea uwezo pamoja na ufuatiliaji wa shughuli za vikundi kwa vikundi vilivyokubaliwa kupata mikopo. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2021/22 jumla ya vikundi 6317 vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu katika halmashauri zote nchini vimepatiwa mafunzo kuhusu masuala ya uongozi, usimamizi wa fedha, uendeshaji wa miradi na utoaji wa taarifa. Asante.
Mheshimiwa Mwantakaje Juma, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri, na swali dogo tu la nyongeza. Katika vikundi hivyo 6317 kwa upande wa Zanzibar ni vingapi? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mwantakaje Haji Juma, mbunge wa jimbo la Bububu kama ifuatavyo. Kwanza nimpongeze sana kwa kazi nzuri kubwa anayoifanya, lakini naomba nichukue hili ili tukafanye mchanganuo kuona kwa upande wa Zanzibar vilikuwa vikundi vingapi kati ya hivi vilivyoainishwa. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Shally Raymond, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Mheshimiwa Spika, wengi wanaochukua mikopo hiyo ni pamoja na kina mama ambao wanakuwa na vikundi vyao vya vikoba, lakini hela zao huwa zinazunguka kwenye makasiki na wakati mwingine kasiki linaibiwa. Ni lini sasa serikali kwenye akaunti zao kuendesha viofisi vidogodogo?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Shally Raymond, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba wakina mama na vikundi vingine na hususan kina mama wanakopa, lakini pia wana shughuli za vikoba na kuna riski hizo za mara nyingine kupoteza fedha kwa njia mbalimbali. Nimepokea wazo lake, tumepokea kama serikali, tutaifanyia tathmini kuona namna ya kuongea na mabenki ili tuone njia sahihi ambayo inaweza kufanyika kunusuru changamoto. Asante Spika.
Mheshimiwa Agnes Hokororo, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa niulize swali dogo la nyongeza. Serikali ina utaratibu